Wewe jamani, nimekuja asubuhi kwa ajili ya kuwapikia wazazi. Ona sasa, lakini mpaka sasa sijaandaa chochote kwa ajili ya wazazi.
Kwani ni dhambi kumhudumia mumeo kabla ya wakwe zako? Lakini hata hivyo naweza kuagizia hotelini tu, na wewe ukabaki kunihudumia mimi tu.
Unapenda kutumia pesa vibaya wewe. Yaani, kwa nini uagize hotelini hali ya kuwa mimi nipo? Okay, tuachane na hayo kwanza. Vipi, umeshapata haki yako? Na vipi, umeshajua wazazi tunawapikia nini?
Se, wazazi gani?
Jamani, Hans, hebu acha utani basi. Ujue muda unaenda eh?
Yaani wewe nawe, mimi nilikuwa najua wewe mjanja, kumbe zoba tu. Sikia, hapa hakuna cha wazazi wala nini, ni upwiru tu ulikuwa unanisumbua.
Hivi nimekusikia vizuri au?
Tena vizuri sana. Ulichokisikia hapa ndicho nilichokizungumza. Pia asante sana kwa huduma yako, mama wa Manyanga. Unaweza ukaenda.
Kumbe madevu unijui vizuri eh?
Unataka kufanya nini labda? Sonia, mimi sio bwana wako ile kilema. Oho. Nisikilize. Vaa usepe. Alikwambia mimi nakutaka nani? Kitu ambacho hukijui. Wewe ni chombo cha starehe tu.
Nitakukomesha wewe.
Kwenda bwana. Kwanza vipi nauli unayo? Hilo chawi hilo. Nimemkomesha.
Mdori, majibu anasemaje? Sio mtoto wangu, si ndio? Mdori.
Dori, imekuwaje? Mbona usemi kitu? Mdori,
Vinasaba vyako na vya Joan vimemechi 99.9%. That means Joan is your child.
nini?
Mdoli, BabaJoan, binafsi mimi nilikuwa na uhakika na haya majibu kwa 100%, ila nilipenda mjihakikishie nyinyi wenyewe na mridhike. Mdoli, nisamehe sana kwa kulizungumza hili jambo kwa kipindi hiki. Ni vile tu mimi nilitaka mtoto wangu naye apate haki ya kuwa na baba yake. Siwezi kumlea peke yangu milele. Hivyo kuna leo na kesho. Leo mimi nipo, kesho sipo. Huyu mtoto inapaswa mfahamu baba yake. BabaJoan, binafsi sikutaka kukuambia hili mapema kwa sababu nilikuwa nahisi kwamba utanichukulia vibaya, ila kwa hatua niliyofikia sikuwa na budi, ilibidi tu nikwambie.
Usijali Mama Joan, naelewa. Unajua safari ya maisha inahitaji utulivu sana na amani kuliko drama za kila siku. Kwa hiyo basi, mimi binafsi nimepokea kila kitu kwa sababu nahitaji amani ya moyo kuliko kitu chochote. Joan,
Abe.
njoo mwanangu.
Yule si Lufa yule? Na aliniambia anaenda kijijini kwao Kabanga. Ina maana amesharudi au?
Pamoja nijikatae kabla hajafika kwenye hii kona hii.
Lakini nimemuona Lufa hapa. Kizibo mimi. Umri mdogo ila na mawenge.
Karobo, hivi unajua kwa nini nimekwambia tukae hapa?
Abe. Hapana, sijui.
Sare zako za shule zimekupendeza sana Karobo.
He, kweli?
Ndiyo, kweli, yaani zimekupendeza sana tena sana.
Asante. Unajua Kisoda, sasa hivi nasoma kwenye shule nzuri hiyo. Amenipeleka mamangu mdoli.
Mdoli ni mama mwema sana.
Sana, ni tofauti na mamangu Sonia. Hivi Kisoda, mamako anakufanyia kama anavyonifanyia mamangu mimi?
Hapana, mamangu mimi ni kama mdoli tu. Malobo, mimi naomba niishie hapa kwa leo. Mama yangu atanitafuta sana.
Aya, sawa, kwa heri.
Bye.
Bye.
Babe,
Yes.
mbona leo hujavaa tai? Na nilikuwekea pale.
Baby, usijali. Nadhani leo nitavaa ili shati bila ya tai. Maana naona kama ndo nimependeza hivi. Au unaonaje? Ondoa shaka baby. Sema unajua kupangilia nguo mke wangu. Nimejiangalia kwenye kioo mara mbili mbili. Sikuamini kabisa kama huyu ndio mimi.
Ah. Umeanza maneno yako na wewe sasa. Sasa nilikuwa nimeangalia kwenye friji na kila kona naona hakuna vyakula wala viungo. Sijui tunafanyaje.
Huwa tunanunua kila siku. Kuna kigenge hapo nje na kila kitu kipo. Kwa hiyo ondoa shaka kuhusu hilo.
Na kwa nini ufanye hivyo? Huoni kama unapoteza pesa? Nafikiria ukirudi twende kwenye soko kubwa tukanunua chakula cha kuweka ndani. Rahasa mume wangu, kuna leo na kuna kesho. Ni lazima tuwe na tahadhari ya maisha mume wangu.
Sawa, nimekuelewa. Wewe ndio mama mjengo. Kwa hiyo kauli yako kwangu ni sheria. Na kuahidi tu, leo nitawahi kurudi mapema sana ili tuweze kuelekea sokoni na kuchukua hayo mahitaji. Sawa baby.
Mke wangu, mbona unatushangaa kama unatufananisha?
Unajua kwa sababu gani nacheka? Yaani tangu niondoke niende ndani, nikuache unamwandaa mtoto. Nilitegemea saa hizi utakuwa umemaliza kila kitu. Imagine mtoto ndo kama hivi, na wewe bado hata hujaoga. Watachelewa gari ya ujue. Haya,
Alikuwa anasumbua sumbua, unajua.
nitakumisi sana mtoto wangu.
Nakupenda sana boy wangu. Sana. Lakini sina budi mwanangu. Wacha nikutafutie maisha mazuri mtoto wangu. Sawa?
Ah, huzuni ya nini tena mke wangu? Eh? Si tulishazungumza lakini usimuimagine mtoto akiwa na huzuni kama hivyo.
Oh, shangazi anapiga sasa. Itakuwa ameshamaliza kujiandaa huko.
Ah, basi tuondoke.
Hujaoga ujue.
Bana, nitaoga nikirudi. Twende tuwawaishe.
Hii movie ni nzuri kwa kweli.
Yaani sana. Yaani unajua nimeiangalia jana usiku mpaka saa 8. Mpaka nikajishangaa. Maana mimi sio mtu wa movie. Lakini hii aisee imenikolea. Nini?
Yaani ni sio mtu wa movie ama hujui movie nzuri?
Kwa hiyo unamaanisha mimi sijui movie nzuri au? Labda nikuulize kitu Mdori. Hivi movie kali ambao unaikumbuka hapa Tanzania ambao unaona kabisa ni kali afu ya zamani ni ipi?
Shumileta.
Oho. Ningekuwa na watu hapa tungekucheka, maana kukucheka peke yangu nashindwa. Shumileta ndio unaona movie ya zamani.
Ndio.
Sisi tumeangalia movie za kina Pele na Deta mwaka 1998. Wewe unaonekana wa 2005. Anacheka eti.
Baba Karobo, sio Prinadeta, ni Predator.
Eh? Predator yule jamaa alijipaka madude usoni hivi. Alikuwa mweupe ghafla akageuka giza. Mimi nakwambia movie nazijua, sema sio mpenzi tu. Ah, cheka mwenyewe ukimaliza sasa unacheka kwa sauti, tunaangalia movie hapo. Ah.
Aya, jana si umeangalia movie mpaka saa 7 sijui saa 8. Aya, niambie hiyo movie inaitwaje?
Ah. Yaani mimi nisijue hii movie kwa kweli.
Baby, unazunguka sana.
Eh?
Yaani ninachotaka uniambie hiyo movie inaitwaje?
Hii naijua bwana hii. Mimi sipendi bwana, hata kama movie sijui ndo nicheke.
Ah, kwa kama hujui nisiseme? Haujui hilo.
Takupiga. Mdori. Mdori. Acha utani wako basi mama. Mke wangu. Mdori.
Baba, kuna nini? Mbona mama mdogo Mdoli amelala chini?
Amedondoka.
Amedondoka, mbona amki?
Hata mimi sijui.
Atakuwa amekufa.
Kweli binadamu nimeamini kweli hawana jema, eti kisa mali wamenifanyia husuda nikawa kilema, na mke wangu baada maisha magumu akaamua kwenda, nateseka na mwanangu, ila ipo siku hali itakuwa vyema. Unahangaika mwenyewe na muda mwingine na kunea huruma, natamani nikusaidie ila siwezi, nashindwa hata kunyanyuka. Tegemezi langu ni wewe, ila muda mwingine roho yangu inasita. Naona kwa kuwa ni mtoto wa kike, mzigo mzito sidhani katafika. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Kama kusoma utasoma tena. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Umasikini utaisha mapema tu, usichoke mwanangu. Binti yangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu. Nitapambana baba mpaka nihakikishe umepona, na wala usiwaze kuhusu mama, nipo na wewe atabariki Mola. Na wala usiwe na shaka baba, niamini naweza fanya mazito, iwe kwenye shida na raha, utakuwa na mimi, haya yote mapito. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona baba. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Ila nakupenda baba, baba yangu,